Baraka na asante kwa Bwana kwa siku ya leo. Hakika imekuwa ni ya baraka sana. Kama ndo kwanza unafungulia redio, karibu sana, hujachelewa, na siku ya leo imekuwa ni ya baraka. Na leo ikiwa ni siku ya citizenship duniani, tunamshukuru Mungu tarehe 17 ya mwezi wa 9. Na neno ambalo tumejifunza leo ni goodbye, maana yake God be with you, ndio maana yake. Na wengi wamebaki kujiuliza, inakuwaje?
Mm.
Ukisoma unapata maarifa na mengi unaweza kuyajua.
Kabisa.
Na leo kipekee sana tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis wa God's Light Ministry. Imekaa vizuri sana hii na nimefurahi kukuona tena siku ya leo.
Nami nashukuru sana, nimefurahi kukuona pia.
Okay. Dress yourself, wewe je, umefurahi?
Tangu mwanzo nimesema kwamba tulifundishwa kiliyopita, Mungu alishafanya. Tunachukua tu hatua.
Kabisa.
Mhm.
Kazi ni kwetu.
Mhm.
Na msikilizaji yuko na nafasi ya kuweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa radio kama Access FM Radio kwenye platform zote, na hapa nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube tunapatikana huko. Mambo mengi mazuri yanayoendelea hapa yanapatikana huko, lakini pia asante kwa Bwana kutokea kwenye Radio Box pia tunapatikana huko, unaweza kutusikiliza. So kama una simu ya Android au iOS, hakikisha unapakua app ya Radio Box and then search radio inaitwa Access FM Radio. Hapo utatupata live kutokea duniani, na tumesema kwa upekee kuanzia next week tunaleta kazi kutokea nchini Australia. Asante kwa Bwana ametufungulia milango, watu kutokea Australia wametuletea kazi na ni wanaimba Kiswahili pure.
Mhm. Mm.
Jamani, wanaimba Kiswahili pure. Japokuwa nimesikia kuna nyimbo fulani hivi kama za Kirwanda hivi pia.
Mm.
Yes, once tutaenda kuisikiliza kwenye music department, tutasikiliza kwa uzuri zaidi.
Okay.
I hope utaenjoy pia. So, karibu sana utusikilize kutokea popote pale duniani, na kama una ndugu pia unaweza kumwambia atusikilize kupitia hizo platform. Leo kwa upekee tunakukaribisha kwenye akaunti za mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo Francis.
Francis Ni God's Light.
Yes, na YouTube ni
Ndio?
Okay, yes, yeah.
Imebadilika lakini ukisearch kwa Cosmo Francis pia unapata masomo, lakini TikTok pia yupo pamoja na Facebook, jina ni Cosmo Francis.
Still bado unapata. Imekaa vizuri sana, na pale mwishoni tutakutajia namba za mtumishi wa Mungu. Leo ikiwa ni sehemu yetu ya mwendelezo. Asante kwa Bwana, tunaendelea.
Tunaendelea. Hatuwezi kuacha.
Kabisa. Karibu sana na mshukuru Mungu and then tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Sawa sawa. Asante, wacha nishukuru. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako na kwa kibali chako siku ya leo. Umekuwa mwema sana, umekuwa mwenye fadhili, umekuwa mwenye huruma. Kila inapoitwa leo, Mungu unatujali, unatutunza. Asante kwa uaminifu wako kwetu. Tunakushukuru pia kwa ajili ya siku ya leo, kwa kibali chako tena kuwemo nyumbani humu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya wamiliki, kwa ajili ya viongozi wa redio, kwa ajili ya watangazaji na wote wanaotusikiliza na kutufuatilia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neema yako Bwana itufunike kile inapoitwa leo, hasa kwenye kipindi hiki. Mungu tujalie neema yako, macho ya mioyo yetu yapate kufunguliwa, tuweze kuijua iliyo kweli kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen. Karibu tu.
Asante. Leo ni siku ya 4 tukiwa tunaendelea na somo letu, kwa nini watu wengi hawana uhuru wa kifedha. Wiki iliyopita tulitizama sana sababu ni nini watu wengi hawana uhuru wa kifedha.
Mm.
Tulitizama, tuliangalia vitu vingi, lakini tukiendelea kutokea hapo tutaanza pia kutizama namna gani tunaweza kutoka, na baadaye tunaweza kutizama maeneo gani ambayo ukiwekeza, kama utajifunza vya kutosha, unaweza kupata mafanikio kwa urahisi zaidi. Basi leo tuangalie eneo moja, kwa nini watu wengi wanakwama, sababu ni nini? Mmoja wapo, japo kuwa kwa sehemu niliisema wiki iliyopita, lakini leo tuitizame kwa namna ya tofauti, ambayo ni hofu.
Hofu.
Hofu. Watu wengi wanakwama kwa sababu ya hofu. Kukosa ujasiri, kukosa udhubutu.
Imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hofu inakufanya usijiamini. Hofu haitokani na Mungu. Mungu ametuumbia ujasiri, moyo wa ujasiri na kuthubutu. Maana maandiko yanatuambia tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Kwa nini tuogope kufanya kitu? Kwa nini tutafute taarifa? Tunapopata taarifa zilizo tofauti, kwa nini sisi tuogope kana kwamba sisi ndio tulikuwa huko? Hilo ni tatizo kubwa sana. Tusome kwenye kitabu cha Hesabu 13. Hii ni habari ambayo Mungu alimwambia Musa watume watu wakaipeleleze ile nchi. Hesabu 13 mstari wa 17.
Nataka tuangazie maandiko Hesabu 10
na 3 mstari wa 17.
Maandiko yanasema, Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani. Mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, na kwamba ni hodari au dhaifu, ya kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahimani na
Nadhani inatosha kwa kuwa tutaendelea. Ukiisoma hii habari ni kama vile kukuambia, sawa? Biashara fulani inalipa, hebu itizame. Kutafuta taarifa kwenye jambo ambalo unataka ulifanye. Ndicho Mungu alikuwa anawaambia. Pata taarifa ili uwe encouraged, ili utiwe moyo, ili utiwe udhubutu. Nenda kapeleleze kuna nini, watu wake wakoje, wanakaa kwenye matuo, wanakaa kwenye maboma. Ni tafiti kama tafiti ya kibiashara. Unaona? Lakini tizama mstari wa 31. Wameenda kutafiti, tizama maneno waliokuja nayo.
Mstari wa 31 unasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Wana nguvu kuliko sisi. Ni kweli wana nguvu kuliko sisi? Yaani kama vile unasema huku kunahitaji mtaji mkubwa, unajua huku wanafanya biashara watu fulani, unajua sisi hatuwezi, sijui maneno yanakuwa mengi. Lakini walichoambiwa wakafanye tafiti ili waweze kwenda. Wao wanakuja na maneno ya kinyume yaliyojaa hofu. Mwishoni mwa siku waliwaletea watu taarifa, hata wale ambao hawakuwahi kwenda kufanya hiyo tafiti wakaingiwa na hofu. Ndio sisi tunaopendaga kusema kwamba unajua biashara hii ngumu, nilimsikiaga fulani. Yaani umetiwa hofu na taarifa za watu wengine. Mwishoni mwa siku unakaa ufanye. Biashara hii hailipi, fulani alijaribu akashindwa. Kwa nini usijifunze kwa wale ambao wamefanikiwa? Na kwenye hili somo unaona kulikuwa na watu wawili, kulikuwa na Kalebu na Joshua. Hawa ni aina ya watu ambao wamesoma ama wamefanya tafiti ama wamekiangalia kitu wakasema hiki kinawezekana. Ndio watu ambao tunatakiwa tujifunze kwao. Lakini ukiwasikia watu, biashara hii we udundulize mpaka ufike mamilioni lini, wewe unawafuata wale wengine 10.
ambao mwishoni mwa siku walijaa manunguniko, walijaa malalamiko na wakaishia kufa jangwani. Lakini wale waliokuwa na ujasiri, waliosema tunaweza, watu wale ijapokuwa ni warefu lakini ni kama wadudu kwetu. Ni aina ya watu wanaosema mwamba huu ijapokuwa mgumu lakini nitapasua. Biashara hii ijapokuwa ina taratibu nyingi lakini nitafanikiwa.
Okay, sawa.
Hofu inakuwa haipo. Hofu ikiwepo ni tatizo kubwa kupita kiasi. Hofu ikiwepo ni tatizo kubwa kupita kiasi, na hofu ndio imewafanya watu wengi wakae chini kwa sababu ya taarifa zisizo sahihi. Tena wamesikia kwa watu wengine. Biashara hii ni ngumu. Biashara hii watu wengi wanafanya, wateja wenyewe wachache. Si unaelewa? Biashara hii inahitaji mtaji mkubwa. Huyo mwenye mtaji alioanza biashara alianza na mtaji mkubwa. Ukimfuatilia alianza na mtaji mdogo. Kwa hofu inawazuia watu kusonga mbele. Kwa mtu usipokubali kubadilika, mtu usipokubali kudhubutu, mtu usipokubali kukusudia kutoka mahali ulipo, inakuwa ni ngumu. Caleb na Yoshua walikusudia, walidhubutu, na mwishoni mwa siku waligawana nchi ambayo sio ya kwao, kwa sababu walidhubutu, kwa sababu walikuwa na ujasiri, kwa sababu waliamini kile ambacho Mungu anawashuhudia ndani. Watu wengi sisi tuna shuhuda ndani yetu kwamba tunaweza. Unaona? Watu wengi sisi tuna shuhuda, tumesikia watu wengine, mtu akikutizama tu anakuona umefanikiwa, ila wewe mwenyewe unaanza kujiona mdudu.
Unaona bado hujafika.
Unajiona mdudu. Kwa nini? Lazima uchukue hatua. Ukiangalia yale maandiko, ukiendelea kusoma sura ya 14, unaona kabisa wale watu 10 waliwajaza ujinga watu wengine wengi sana. Wakaanza kulia, wakasema hatuwezi kwenda kwenye ile nchi kwa sababu ya watu 10. Lakini kulikuwa na watu wawili, na ndivyo ilivyo leo dunia. Maskini ni wengi sana, watu wenye hali duni ni wengi sana, na wao ndio wanaongea kuwakatisha tamaa watu wengine, lakini waliofanikiwa ni wachache. Tujifunze kwao. Jifunze kwao, wao walianzaje, wao waliwezaje, wao wamewezaje kubaki kwenye biashara, na mwishoni mwa siku na wewe utatoka. Kwa hofu ni tatizo kubwa kubwa sana, na huwezi kuishinda hofu kwa kusema tu mimi siogopi. Kuna namna mbili, sawa? Unaweza kuishinda hofu ni kupita katikati ya hofu. Si unaelewa?
Ndio.
Hofu unaweza kupita katikati ya hofu.
Katikati ya hofu.
Lakini hofu ni kudhubutu. Unaweza ukadhubutu na ukaishinda. Kama unapenda kuangalia angalia wanyama, ukienda msituni, ukiwaona simba na swala na wanyama kama hao, kuna kipindi unaona kabisa hapa swala ama pundamilia hana pa kwenda, lakini anaamua kupita katikati ya simba ambao wana njaa na anapita. Angeogopa angeliwa. Lakini kuna kipindi wanaamua kukimbia na kuna kipindi wanaamua kupambana na wale wanyama, na mwishoni mwa siku wanawashinda. Ndivyo na sisi tukidhubutu, tukikusudia, tunatoka. Sasa lazima tubadilike, kwa sababu wakati mwingine hofu zimekuja kwa sababu ya elimu tuliyoipata, kwa sababu ya mambo tuliyosikia, kwa sababu ya mambo tuliyoyaona. Lakini kwenye hayo hayo ambayo yanatizamika kuwa magumu, ndio hayo hayo watu wanafanya, wanafanikiwa. Na wewe ukichukua hatua utafanikiwa.
Badilisha mtizamo wako uweze kutoka kwenye hofu. Badilisha mtizamo wako uweze kufanikiwa. Lakini pia watu wengi tumedanganyika, ama naweza kusema tumefundishwa isivyo sawasawa. Nimekuwa nikiwaambia watu namna ile ile Adamu na Eva walivyodanganywa bustanini, ndio namna ile ile watu nyakati hizi wanadanganywa, hasa Christians, wa Kristo. Adamu na Eva, maandiko yanatuambia waliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Ndiyo.
Yule mwovu akaja akawaambia kwamba mkila tunda hili mtamfanana Mungu, wakati wao waliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Wakala wakaharibikiwa. Kwa sababu kila kitu kina sheria. Wakala wakaharibikiwa. Kwa namna ile ile leo watu wanaambiwa ukitoa sadaka utabarikiwa. Lugha ni ile ile. Wakati maandiko yanakushuhudia wewe ulikwisha kubarikiwa, unachotakiwa ni kufanya kazi, kuamini, kupenda, kufanya inavyotakiwa, na mwishoni mwa siku utaziona baraka zako katika mwili. Lugha ile ile. Watu wanaambiwa ukitoa utabarikiwa, ukipanda utavuna. Lugha ile ile shetani aliyotumia kwa Adamu na Eva ndio lugha hiyo hiyo leo inatumika. Watu wanadanganywa, wakitoa sadaka wanakaa wanatarajia kupokea kitu ambacho hakipo, against law. Napenda kuwaambia kwamba watu, napendaga kuwaambia watu kwamba ulimwengu huu unaendeshwa kwa imani na kwa kanuni. Imani na kuna kanuni. Ndio maana huwezi panda mahindi ukavuna mapapai. Ni kanuni. Kanuni ya kufanikiwa lazima utengeneze, lazima uumbe, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kitu. Kanuni ya utajiri. Utajiri, kufanikiwa ni kitu kina multiply, ni kanuni. Kuna multiplication formula tulisema wiki iliyopita. Unaona?
Ndio.
Ni kanuni ya utajiri ya inaongezeka, lakini sio ya kupanda sawa sadaka alafu utarajie kuvuna sadaka. Kwanza ukipanda sadaka utakachovuna ni sadaka. Si ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda sadaka unavuna nini? Si ulitakiwa uvune sadaka? Si ndio?
Ndio.
Lakini unapanda sadaka alafu unatarajia uvune. Tunaambiwaga tunatarajia tuvune nini? Si unaelewa? Kwa hiyo tunafanya vitu, unafika mahali kwamba shida iko wapi kwa Wakristo? Shida iko wapi kwa watu wa Mungu? Kanuni ziko wazi, unapanda mahindi unavuna mahindi. Kwa hiyo ukipanda sadaka unatakiwa uvune nini?
Sadaka.
Sadaka. Kwa nini utarajie kupata hela nyingi wakati ulipanda sadaka? Tarajia kuvuna sadaka. Ni ndio kanuni. Lakini yote ni hofu. Kwa nini nasema hofu? Kwa sababu hutaki kuwekeza kwenye biashara utapoteza, unataka kuwekeza sehemu ambayo hata we mwenyewe hujui. Badilika. Tunafanya nini ili tuweze kuona mabadiliko? Lazima tukubali kujifunza. Lazima tukubali kusoma. Lazima tukubali kujipatia ufahamu ulio sahihi juu ya fedha, ufahamu ulio sahihi juu ya biashara, ufahamu ulio sahihi watu wanafanikiwaje. Lazima tukubali kufanya nini? Kujifunza. Mimi huwa nasema soma, soma, soma. If you want to get rich, kama unataka kufanikiwa kifedha, soma, soma, soma. Soma kwenye Biblia maandiko yanasemaje. Soma vitabu Vya watu waliofanikiwa, uone wao wamefanikiwaje, wamekaa kwenye kanuni gani. Kwa hiyo soma, jifunze inavyotakiwa, lakini jifunze zaidi fedha ni nini na nawezaje kutengeneza fedha. Tulitoa andiko wiki iliyopita kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Yakobo alipopata mshahara wake aliuweka kwa watoto wake. Kule wanyama walikuwa wanafanya nini? Wanazaana. Maana yake alikuwa hali mapato yake. Fedha ina kanuni, fedha ina taratibu. Jifunze matumizi yaliyo sahihi ya fedha. Na tunaposema matumizi, huko kuna kuplani, sawa, kupanga mipango, huko kuna kupanga bajeti, huko kuna kujiwekea malengo. Na tunaposema kujiwekea malengo, lazima wewe ukusudie moyoni mwako, nataka nifikie hapa. Utaona unaanza kutengeneza nidhamu ya pesa. Kwa lazima ukubali kujifunza. Usipojifunza, uwezekano wa kutoka mahali ulipo utakuwa ni mdogo. Utawasikiliza wale 10 tuliowasoma kwenye kitabu cha Hesabu 13. Utaacha kuwasikiliza wale wawili. Wale wawili wako kwenye vitabu. Tunawaona kwenye vitabu. Tunawaona kwa kuwaangalia watu waliofanikiwa. Lakini wale 10 wako duniani wamejaa. Ukimwambia tukachimbe dhahabu, anakuambia huko mpaka utoe kafara. Nani anataka kuua ndugu zake? Nani alikuambia hayo mambo? Kwa lazima ukubali kujifunza. Lakini kitu kingine, lazima uwe mwaminifu kwako we mwenyewe. Tunaposema uaminifu, huwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu, huwezi kuwa mwaminifu kwa mtu mwingine kama wewe haujaanza kuwa mwaminifu kwako. Ulisema hela hii sitaitumia, sawa? Katikati ya njia ukaitumia. Wewe sio mwaminifu. Hata ukipewa hela za watu utatumia. Kama huwezi kuwa na nidhamu na pesa yako, hata ukipewa dhamana ya pesa za watu huwezi kuwa mwaminifu. Kwa jifunze kuwa mwaminifu we mwenyewe kwenye biashara yako, kwenye kazi unaoifanya. Jifunze kuwa mwaminifu, ndipo utakapoanza kuwa mwaminifu kwa Mungu, ndipo utakapoanza kuwa mwaminifu na kwa watu wengine.
Sawa, tunaweka tamati kwa dakika kadhaa, na asante sana mtumishi wa Mungu, na amezungumza vitu viwili vya msingi, na la mwisho hapa amegusia swala la uaminifu. Asante sana kwa wote ambao tunaendelea kuandika. Asante pia kwa ajili ya message na jumbe zenu ambazo mmeweza kuzituma kupitia 0739 100 na 9 109. Asante sana brother Benny kutokea Uyole, tunaendelea kupata. Asante sana, Mungu amekubariki sana. Jumapili njema kwako wewe ambaye unaendelea kutusikiliza. Asante pia kwa sababu ya ujumbe ambao umeendelea kuandika. Kama una swali lolote, na mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yote ambayo unaona kuna changamoto. Hapa ni mahali pake sahihi kabisa pa kukuhakikisha wewe unabarikiwa na unainuliwa zaidi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Asante sana. My name is Gwakisa Mwakilema. Na mimi sizungumzi mpaka umezungumza.
Neema Martin, Grace Asel.
Leo alitaka aweke pose asikike yeye tu. Umebarikiwa sana na tunarejea very soon kwa ajili ya kuweza kuangalia kinachoendelea, na Mungu amekubariki sana kutokea hapa. Ke Nathaniel Bassey akiwa amemshirikisha bidada, tunamuita bidada Mercy Chinwo. Kazi nzuri sana. Ninaifurahia hii kazi kwa sababu ni ina majina ya Kiingereza na Kiswahili, lakini unapokuja kwenye maana ni unamshukuru Mungu kwamba Mungu asante, umefanya kwangu. Na nikukumbushe tu kwamba tuko na nafasi nzuri ya kumtukuza Mungu kwa hii season ambayo tunaielekea, ambapo God's Light Ministry wametuandalia ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Na hii ibada inaitwa God is Here Season 2. God's Light Ministry tarehe 8 mwezi Oktoba wanatuletea ibada hii ambapo tutakuwa na wakati mzuri wa kumwabudu na kumsifu Mungu kuanzia saa 8 mchana, na tunazungumzia katika eneo linaitwa KKKT Rwanda Block T, Mbeya, Tanzania. Minister Frank pamoja na GIH team watatuongoza katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Mbali na hapo, tuko na nafasi kubwa sana ya kushiriki pamoja na watumishi wa Mungu. Hapa nawazungumzia Memshek Worship Team, BVC, RM Praise Team, KKT Forest Praise Team, Emmanuel Job Gwakisa Mwakilema, Minister Johnny, lakini pia tunamzungumzia Kipson Mwavilenga, Nicholas Kitaya pamoja na ministers wengi wengi. Na next week tutakuwa nao kwa neema ya Mungu, watatuambia vitu vingi sana kuhusiana na jambo hili ambalo tunaenda kulifanya. Usipange kukosa, ni tarehe 8 Oktoba mwaka huu hapa. Kwa hiyo ni next month. Lakini kuelekea uhuru wa kifedha, to Gospel Voice kwa kushirikiana na God's Light Ministry tunaandaa tukio kubwa sana ambalo litahusisha watu wa dini zote. Na siku ya jana nimekutana na baadhi ya viongozi wa serikali za wanafunzi ambao pia kuna moja ya serikali, sitamani nitaje chuo, wameniambia kwamba wanategemea kusajili wanafunzi wasiopungua 5,000 plus. Kwa hiyo mpaka tunapofanya hii uhuru wa kifedha, na nimepata conversation nzuri sana na hao watu, kwa maana kwamba tutakuwa ni washirika wazuri sana kwa hili jambo. So jipange kuto kukosa. Yaani hakikisha tu kwamba wewe jipange kwamba mimi siku hii nitakuwepo ili nipate. Unajua tunaweza tukawa tunapata muda kwa sababu ya limitation ya muda. Lakini tukipata ile elimu kwa upana zaidi, uhuru wa kifedha, tukiwa kwenye eneo la wazi, tukiwa kwenye eneo ambalo kila mtoto kwa uhuru, unamuuliza swali mwalimu kama hujaelewa, hapo hapo mnamalizana za kwake za kwako. Unaelewa kwamba hapa mimi nitakiwa nikajirekebishe hapa. So kwa upana zaidi uhuru wa kifedha, natamani tutakuwa na ibada ya kipekee sana. Humu ndani tutamwabudu Mungu na kumsifu pia. Yes. Kwa hiyo tunajipanga kwa uzuri sana. Tuseme tu kwa sasa tunasema ni mwezi wa 11, wiki la mwisho, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 11. So jipange kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Gospel Voice tutaendelea kuletea taarifa. Kaa kando ya redio yako ili tufanye kwa uzuri zaidi. Nimechukua dakika kadhaa hapa na tutazirejesha kwako mtumishi wa Mungu bila shaka.
Haleluya.
Yesu ni Bwana. Bado amekuwa mwaminifu sana kwetu. Yes, na nimeona hili swali pia nilikuwa nalisikia lakini majibu yake naona pia ni muhimu msikilizaji asikie majibu yake. Naona Grace herself.
Oh, niulize.
Yeah, ni swali zuri sana.
Okay, kumekuwa na mkanganyiko kwa baadhi ya watu, wametengeneza niseme ni mtazamo, sijui ni nini.
Kawaida yao.
Okay. Kwamba huyu ndugu yeye anasema huwa anajisikia amani, yani amani ya moyo anapotoa lile fungu la 10 kuwapatia wazazi wake.
Fungu la 10 kuwapatia nani?
Wazazi wake. Na anasema anaona kabisa milango ya mafanikio inafunguka kwake. Na ana amani kabisa, anasema ana amani. Sasa je, ili ni sahihi au sio sahihi?
Mimi niseme sio sahihi. Kwa sababu fungu la 10 linapelekwa madhabahuni na watumishi wa Mungu wanapokea. Kwa hiyo hatutoi fungu la 10 kwa wazazi. Tunatoa fungu la 10 kwa Mungu kupitia watumishi wake. Kwa hiyo kinachotakiwa inapokuja utoaji, mimi huwa napenda kusema mara kwa mara, tujifunze na tuelewe namna ya kumtolea Mungu. Kwa watu wengi wanafikiri mimi ninapokutana na wewe, sawa, ukanipa kitu, ukaninunulia soda, ukaninunulia zawadi yoyote, watu wengi wanafikiri unanipa mimi. Kwa hiyo kuweka mtizamo kwamba nawapa wazazi wangu ni wrong. Kwa sababu lazima uwe na mtizamo kwamba nampa Mungu, ila nani anapokea? Zaka unampa Mungu, mtumishi wa Mungu anapokea. Lakini ni vema kujua ni nani umpelekee ama ni mahali gani upeleke. Si unaelewa? Ni vema kujua kwa sababu sadaka zote tunazotoa tunatoa kwa utukufu wa Mungu. Iwe tunapeleka kwa wajane yatima, Wenye mahitaji, iwe tunatoa kanisani, iwe tunawapa zawadi ndugu zetu, wazazi wetu, chochote kile tunachofanya tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa ni vema kutambua kwamba zaka inatolewa wapi.
Asante sana mtumishi wa Mungu, amelijibu kwa uzuri na hii imemsaidia mtu mmoja hapo. Na asante sana pia kwa wewe ambaye unataka kupata kwa upana somo hili, mtumishi wa Mungu ashalifundisha hapa kwa upana. Kwa unaenda kwenye YouTube ya God's Lights utaweza kupata somo hili kwa ukubwa sana, na amezungumza vitu vingi humo ndani. Kuna watu wanapanda mbegu, kuna watu wanapanda wanaweka sadaka, wengine wanazitamkia, wanazikanyaga na vitu kama hivyo. Lakini kuna namna yetu tunaitawala fedha. Yaani kuna vitu ambavyo ametoa upupu mwingi sana ambao uko kwenye fahamu za watu. Na sasa turejee moja kwa moja kwenye hili jambo ambalo tulikuwa tunalizungumza leo, uhuru wa kifedha.
Sawa, lakini mwishoni kwa kisa, kama nitasahau unikumbushe, nina swali ambalo natamani Pastor alijibu.
Na nitakuuliza kama utasahau.
Utanikumbusha mwishoni.
Kwa ukisikia tu kama utasahau, kumbuka hapo.
Liko katika mfumo wa uimbaji, nitaimba.
Leo nataka kusikia sauti ya kila mwenye pumzi.
Haleluya.
Imekaa vizuri sana. Sawa. Pastor, umezungumza ishu ya uaminifu. Kama mtu hawezi kuonyesha uaminifu kwake binafsi, hawezi kuwa mwaminifu kwa watu wengine.
Kwake yeye mwenyewe, yes, Kabisa.
Tunaendelea hapo.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa waaminifu. Kile tunachosema tutafanya, lazima tusimamie tukifanye. Kile ambacho tunasema hatutafanya, inapokuja mambo ya finance, mambo ya pesa, lazima uwe mwaminifu kwenye jambo hilo. Kwa sababu kukosa uaminifu kwenye eneo la fedha kwako wewe mwenyewe ni tatizo kubwa sana linalowafanya watu wabaki kuwa maskini.
Okay.
Watu wanabadilika badilika, linakurudisha nyuma. Lakini kitu kingine, lazima ujiamini.
Okay.
Kujiamini. Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, ya tofauti.
Sawa.
Lazima uamini kwamba wewe unaweza. Hakuna mtu aliyezaliwa na magari, hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba. Hakuna mtu alizaliwa amevaa manguo mazuri ama sijui vitu gani. Vitu vizuri vinatafutwa. Huo uwezo uko ndani yako. Unachotakiwa ni kupata ufahamu ulio sahihi kwenye hilo jambo. Unaweza. Lazima ujiamini hata kabla hujaweka imani yako sehemu nyingine. Haujaweka imani kwa Mungu, haujaweka imani kwa mtu yoyote, haujaweka imani kwa mchungaji, haujaweka imani mahali. Wewe uwe wa kwanza kujiamini kabla haujainvest, kwa sababu kuna gharama kuamini kitu ambacho sio sahihi. Kuna gharama kumeza kitu ambacho sio sahihi. Lazima wewe ujiamini kwamba wewe unaweza. Ukidhubutu unaweza. Hakuna mtu amezaliwa maskini. Mungu hakuumba maskini. Kwa nini tunasema Mungu hakuumba maskini? Kwa sababu wewe ulipozaliwa duniani kuna kila kitu kinachohitajika wewe uifurahie dunia. Kuna statement nimeisikia mahali, lazima niseme nimeisikia mahali na ikoti kwamba hakuna kitu kiko kwa wingi duniani kama oksijeni. Kama nini?
Oxygen.
Oxygen. Kinachofuata ni hela.
Yes, exactly. Oxygen ndio hii tunaivuta hata huku ndani imejaa. Tume survive kwa sababu ya oxygen.
Kwa hiyo kuna oxygen kwa wingi, lakini kuna hela kwa wingi. Swali linakuja, kwa nini hauna? Kama unaweza kuvuta pumzi, kwa nini usiangalie pesa inawezaje kuja kwako? Kwa sababu unajua ili niweze kusurvive sihitaji kuziba pua zangu, si ndio? Kwa nini napokuja mafanikio hauko tayari kufanya? Kwa sababu mafanikio yana kanuni. Inapokuja kupata pesa kuna kanuni. Kwa nini usijifunze hiyo kanuni ukaanza kujenerate pesa? Kwa sababu iko kwa wingi sana.
Sawa.
Iko kwa wingi. Kwa na wewe Unaweza ukaipata, unaweza ukaivuta ikaja kwako. Lazima ujiamini kwamba unaweza. Lazima ujiamini unaweza, na huo uwezo uko ndani yako.
Nijiamini kwamba ninaweza.
Kuzaliwa kwenye familia maskini sio sababu, kuto kusoma sio sababu. Inawezekana leo kutokuwa na ufahamu wa kifedha sio sababu. Unaona? Kwa hiyo kumbe unachotakiwa sasa ni kujua nawezaje. Kwa hiyo sababu zingine zote huko nyuma achana nazo kuanzia leo. Anza kujifunza nawezaje.
Sasa.
Sasa hivi nawezaje kutoka mahali nilipo. Anza kujifunza, anza kujiamini, anza kujiongelesha, kuiongelesha nafsi yako kwamba baada ya miezi 6 lazima nifike hapa, baada ya mwaka mmoja lazima nifike hapa, baada ya miaka 3 lazima nifike hapa, baada ya miaka 5 lazima niwe mtu wa tofauti. Ndio hivyo watu waliofanikiwa wanachokifanya,
Very powerful.
ndicho wanachokifanya, na wewe unaweza kufanya. Huo uwezo uko na maandiko yanatushuhudia. Tumeumbwa kwa namna ya kustaajabisha, ya ajabu sana. Mimi nikitizama, nikitafakari na kuja kugundua watu wa dunia hii, sawa, wana imani, lakini ili imani yao iweze kuwa thabiti wamejifunza. Chukulia watu wanaojenga madaraja kwenye maji baharini, wasingejifunza wangeweza kujenga?
Hapana. Wangeogopa kwenda na maji. Yes.
Wanaopasua miamba kutengeneza barabara, lakini wakitizama kwenye ule mwamba, wakitizama katikati ya bahari, wanaiona barabara, wanasema hapa tunapitisha barabara, na wanakaa chini, wanafanya drawings zao na ufahamu waliokuwa nao, mwishoni mwa siku wanajenga daraja inapita juu ya maji. Na wewe unaweza kwenye eneo lako, unaweza. Huo uwezo uko ndani yako. Acha kulalamika, acha kusema pesa ni za wale, maisha mazuri ni ya wale. Hapana, hata wewe unaweza ishi maisha mazuri tena yenye utele.
Yes.
Inawezekana ukiamua kuchukua hatua.
Okay.
Kwa changamoto kubwa ni watu kuchukua hatua.
Yes.
Je, unaamini? Msikilizaji?
Naamini anaamini kwa niaba
Kwa niaba. Tuko na wakati mzuri sana msikilizaji, tunajisikia vizuri kupata ujumbe wako. Tuna meseji za kushukuru, lakini pia jamani, tunahitaji maswali. Maswali yatatusaidia sana tuweze kusogea, tuwe na hatua. Asante sana ndugu, tunakushukuru pia kwa ajili ya kutuambia. Ametupatia kitabu cha Zaburi 122 mstari wa kwanza, na tutakisoma hapa, tutaangalia kinasemaje. Lakini mbali na hivyo, tuna huyu ndugu anasema asante sana pasta, umejibu vizuri sana, nimepona pia. Nadhani ile swali ambalo ulikuwa umeuliza kuhusiana na issue ya fungu la 10.
ya 10.
Yes, imekaa vizuri sana. Zaburi ya sijui inazungumza nini, lakini Zaburi ya 122 kwa haraka hapa mstari wa kwanza nasema nafurahi, nalifurahi aliponiambia twende na twende nyumbani mwa Bwana. Okay, sawa sawa, tunashukuru. Mungu amekubariki sana, asante. Lakini haijahusiana na somo ambalo tumejifunza leo. Yes, that's good. Asante sana. Lakini pia kuna ndugu katuandikia kitabu cha Mathayo 10:31.
10:31.
Na huu mfumo umeanza una wiki 3 tu hapa sasa wa kutuma kifungu, andiki chochote. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza kuna nini humu ndani?
Kuna nini? Yes. 10:31.
10:31 maandiko yanasema msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Mashomoro wengi.
Nadhani anaunga mkono.
Hofu. Yes.
Hofu.
Hofu, issue ya hofu. Yes. That's good. Asante sana kwa ajili ya huyu ndugu. Tumejisikia vizuri kwamba uko pamoja nasi. Okay. Sawa. Swali linasema hivi, kwa mtu ambaye hajaokoka akitoa fungu la kumi linapokelewa?
Unajua Wakristo kama Wakristo na watu wengine ambao hawajaokoka, lazima tufahamu nini Mungu anaangalia kwetu. Dhambi inaficha uso wake.
Sawa.
Imani kwa Mungu inakusogeza karibu.
Sawa.
Tumaini kwa Mungu inakufanya Mungu akutizame kwa tofauti. Lakini upendo kwa Mungu na kwa wanadamu, hivyo vitu vinne ukivishika hivyo, wokovu ni uzima wa milele. Kwa fungu la 10 halina aliyeokoka wala asiyeokoka. Na ukitizama kwa makini, fungu la 10 lilikuja kabla ya Yesu Kristo. Kumbuka wokovu umekuja wakati wa Yesu Kristo, lakini watu walitoa zaka zamani zile. Hata leo watu ambao sio wa Kristo bado wanatoa zaka.
Zaka.
Kwa ukitoa kwa imani, sadaka yako inapokelewa, zaka yako inapokelewa.
Okay. Oh, no matter umeokoka au hujaokoka,
Ukitoa kwa imani, zaka yako itapokelewa.
Na ungana na wewe kwa sababu na nikiangalia upande wa pili, wapo watu wanatoa watoto wao, watu wanatoa sadaka za kafara na zinapokelewa na zinafanya kazi, unaona matokeo, ila ni ya uharibifu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa maana yake upande wa pili huku ni rahisi. Kwa hiyo hata kama mtu, tumeona pia kuna watu ambao hawamjui Mungu kwa maana wameokoka, ila wamekuwa wakifanikiwa kwenye biashara zao na wamekuwa wakitoa.
Yes. Kwa sababu ni waaminifu,
Kwa swala la fungu la kumi halihusiani na Ukristo wala Pastor ametikisa kichwa jamani, naomba niwasikie niwaambie maana
ni sheria ya Mungu, ni sheria ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu sadaka ziko kujenga mahusiano na Mungu. Sadaka ziko kuonyesha unamheshimu Mungu. Mheshimu Mungu kwa mali zako zote. Sawa? Sadaka zinaufanya moyo wako uwe kwa Mungu. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwako. Sadaka ni kuonyesha unamshukuru Mungu. Kutoa kwa ujumla wake ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hakuna mwenyewe.
Okay.
Hakuna nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na maandiko yanasema yoyote amwendeaye Mungu akiamini, amini, lazima aamini kwamba yeye yupo. Hapo hawajasema mlokole wala ambaye sio mlokole.
Yupo ambaye asema Next, kuna ndugu amekazia hapa, ametutumia kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na mstari wa 4 mpaka wa 6.
Yoyote.
Maandiko yanasema akatazama, akamtazama sana akaogopa. Okay, mstari wa 3 nasema akaona katika maono waziwazi ya kwamba saa 9 mchana.
Yes.
Okay, malaika akamjia akamwambia Kornelio, akatazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Okay.
Exactly.
Maanake huyu mtu hakuwa
Hakuwa mlokole, hakuwa
Mkristo,
mtu wa namna ambayo leo sisi tunajiona.
Lakini alitoa sadaka.
Alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu na kwa watu. Alafu kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya imani yake, aliambiwa anachopaswa kufanya.
Sadaka. Okay.
Kwa hiyo toa, muda ukifika utaambiwa unachotakiwa kufanya.
Okay. Kufanya. Okay. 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 Msikilizaji, naomba tutaenda break kwa sababu naona mambo ya kuomba ufafanuzi yametaradadi. Tunatoka mpaka kwenye somo, lakini nafurahia kwa sababu tunapata mwendelezo mzuri, kwa sababu naona kuna connection kati ya sadaka na namna ambavyo watu wamekuwa wakitoa.
Exactly. Ngoja sijui kama una dakika 2.
Dakika 2. Yes.
Yuko mtu alikuwa ananiambia, binti alikuwa ananiambia kwamba tunaambiwa tutoe sadaka ya ukombozi, tunaambiwa tutoe, ukitoa sadaka hii ya kuuma, ukitoa sadaka hii ya hivi hivi hivi. Nikamuuliza ile sadaka ya Yesu ilikuja kufanya nini? Swali la pili nikamuuliza hiyo sadaka ya ukombozi hasa unaitoa kwa nani? Unaitoa kwa Mungu ama kuna mahali pengine unatoa? Kwa sababu Mungu aliona sadaka zetu hazitoshi,
Aha.
akamtoa Yesu.
Aha.
Sasa wewe unaotoa unampa nani? Kama ni ya ukombozi, we ni mateka upande gani? Anapokea yule aliyokukamata ama anapokea Mungu?
Okay.
Maana Mungu alishakuachilia. Kwa hiyo sadaka wanapokea nani? Mizimu wale waliokukamata ili wakuachilie?
Kwa kuna sadaka nyingine mtu anatoa anajifunga mwenyewe.
Yes, kuna sadaka zingine. Yes, manake kuna namna. I say this is a big revelation and never seen before. Mungu amekubariki sana Pastor Cosmo. Ninamshukuru Mungu. Utarejea very soon, na nilisema nalinda dakika zako. Tunaongeza dakika chache kabla tujaja na mtumishi wa Mungu kuweza kutambulisha kazi yake ya kwanza. Lakini pia tunahitaji msaada sana kutoka kwenye hili jambo kwa sababu kumekuwa na contradiction kubwa. Grace Herself, naona ulikuwa na kitu na share hapo. Utakuzungumzia.
Yaani tutarudi. Tutarudi.
Tutarudi. Na mbali na lile swali, nimeona kama kuna kitu unataka kuzungumza.
Na kuna kingine tutarudi.
Kingine tena. Sasa ningekuwa kule Kibororoni, ningesema Yesu na Maria. Bwana amekubariki sana. This is Gospel Voice na mimi ni Gwakisa Mwakilema.
Neema Martin.
Dress yourself. Ndio wewe. He has done it for me. Ha. Jehovah Nissi answered me. Tobechukwu, he has done it for me. Hii imekaa kwa uzuri sana. Yani ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Tobechukwu, he has done to me, na amefanya kwa ukubwa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Cosmo Francis. Kiukweli leo kanifundisha kitu tofauti ambacho sikuwahi fikiria. First, kumbe unaweza kuwa unatoa sadaka, kumbe sadaka Yesu ilishatolewa. Lakini hii sadaka ya pili unayoitoa, unayatoa, unayahonga mapepo na majini yaliyokushikilia.
Na anakuambia, bado.
Na anakuambia subiri kwanza.
Subiri.
Na kuna kitu nilikuwa naangalia, kuna clip moja, kuna mtu alikuwa na roho chafu. Sasa sijajua ilikuwa ni ufahamu, ameigiza au vipi, ila nahisi ni kitu real. Yaani mtu ana roho chafu anasema mkaninunulie maji ndo natoka.
Huwa wapo.
Eti?
Zipo, mkaninunulie maji.
Sasa mimi nawaza mpaka
Nipe soda.
Nipe soda. Sasa unanituma mimi, wewe ni nani? Yaani nitumie hela yangu.
Tulitoa hela nyingi, atulipe kwanza hela zetu. Unaona?
Imekaa vizuri sana. Lakini Grace Herself aliuliza swali na tenga muda kwa ajili ya wewe ku refund ule muda kidogo and then tutatoka baadaye hapa. Aliuliza swali kuhusiana na hofu tukiwa offline. Na uliulizaje? Naomba nisije nikasema tofauti.
Okay, ni Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7.
Timotheo wa pili, okay, sura ya kwanza mstari Maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
ya kwanza mstari wa 7.
Yes.
Kwamba Mungu, yani kwamba sisi tumeumbwa hatuna hofu kabisa. Sasa inatoka wapi? Ndio swali.
Hofu tulipoingia tu duniani, Mazingira tuliyolelewa, mazingira tuliyokulia. Wakati uko mdogo, wewe usisogee hapo, moto huo utaungua, usiguse, kisu hicho kitakukata, wewe utaanguka. Ulikuwa unatengenezewa hofu. Mwangalie mwenzio huyo, mshikilie asije akaanguka. Hofu. Baada ya hapo, wazazi kila unapokosea wanakuadhibu. Hofu. Sio kwamba kuna ubaya kuadhibiwa, lakini namna ile walipokuwa wanakuadhibu ilikuwa inatengeneza hofu. Ulipoenda primary ama ulipoanza masomo chekechea, hofu. Mimi nakumbuka mtoto wangu alisema ile shule siendi tena kwa sababu sijui kulitokea nini, mtoto sijui ni mtoto mtu mzima, mwenyewe alikuwa anasema ni mtu mzima. Alimchana kwa kiwembe chini ya unyayo, akasema kule mimi siendi tena, siendi. Hofu. Kwa umejengewa hofu primary, umejengewa hofu. Ulipoenda sekondari ukajengewa hofu.
Let me share.
Ulipoenda chuoni ukajengewa hofu. Ulipoingia kwenye ajira ukajengewa hofu. Na leo hii kwenye biashara yoyote ukitaka kufanya, ukiwauliza tu watu, hofu. Kwa huko ndiko hofu ilikotokea, lakini makusudi ya Mungu hayakuwa hofu, ila moyo wa ujasiri, wa udhubutu, roho ya ujasiri.
This week ilikuwa ni siku ya Jumatano, nilipata neema ya kukutana na wanafunzi. Hao wanafunzi ni wanafunzi wa shule za sekondari, ni kutokea shule mbalimbali hapa mjini, na kuna mahala huwa wanakutana jioni na kuweza kubadilishana mawazo. Na nashukuru haikuwa siku ya shule, siku ya Jumatano ya wiki hii. Kuna wengine waliingia asubuhi kama masomo ya ziada and then wakarudi mapema. Kwa kuona vijana wengi sana, na nilipata neema ya kuwasemesha, kuwafundisha, lakini kuna kitu nikaweka kama nilikuwa ni kitu ambacho nitamani kuwafundisha kuhusiana na issue ya hofu. Tulianza kwa kuzungumza vizuri friendly. Baadaye nikamwambia jamani, mimi nina swali. Atakayepata hili swali nitamwadhibu, nitampatia adhabu. Fikiria, atakayepata hili ana adhabu.
swali
Nikasema nani anataka kujibu? Hakuna aliyenyosha mkono.
Kwa sababu uliwajengea
hofu. Baadaye nasogea mbele, akajitokeza binti mmoja kama ananyosha ana sita sita hivi, baadaye akajitokeza akamwambia njoo. Una uhakika utajibu swali langu? Sema ndio. Una uhakika? Ndio. Sawa. Swali ni hili, unaitwa nani? Akataja jina lake full kwa nguvu. Nikamwambia una uhakika? Sauti ikaanza kupungua mara tatu, inapungua. Baadaye nikatoa fedha nikamwambia ninakupongeza kwa sababu umefanikiwa.
Yes, umejiamini.
Sasa baadaye nikaanza kuambia jamani, hizi ndizo kelele ambazo zinatokea
Yes.
kwenye mambo mengi tunayoyafanya. Mtu anakuambia habari ya mtihani wa form 2 ni mgumu, mtihani wa form 4 ni mgumu, ukifanya hivi lazima uwe ni ngumu, ni ngumu. Sasa hapo wakati unazungumza nikawa nawaza kwamba hata katoto kangu hata kama najua akawezi kubeba ndoo ya lita 20, kama kamependa kukaa kwenye ndoo hiyo, nikaache kenyewe kakishika kakiona akawezi kataacha.
Lakini sio kukaambia huwezi, acha hii, unamtengenezea hofu.
Acha. Ila sasa tuzingatie kuna utukutu mwingine.
Na ndio hivyo, najua hizo ndio kauli zitafuata. Kuna nini? Utukutu mwingi, kwa sababu hatutaki kukubaliana.
Kwa sababu wengine unakuta kuna uharibifu kabisa. Yaani itabidi tutumie nguvu sana kutoka huko.
Kako juu ya meza ya kioo.
Meza ya kioo. Au unasema hofu. Au unagundua ulitoa zaidi ya 400,000. Nasema mtoto wangu namjengea asiwe na hofu.
Muondoe kwa upole, mwelekeze kwamba hii sio nzuri, hapa sio mahali pake, ukifanya hivi hii na hii.
Okay. Yaani kuna wazazi, yani kuna wazazi pastor, sio kama umefika mitaa ya Uswahilini kwetu huko ndani ndani huko Sasa yani mzazi anakuambia nitakuchapa, ushakula kofi kwanza, maalama yametoka unajishikilizia, hapo ndio inamalizia nitakuchapa.
Kwa hiyo atapata ufahamu. Ndiko nikozaliwa.
Kiuhalisia tunajifunza vitu vingi. Sasa niombe tu kwa dakika chache, kuna ndugu hapa wametuma ujumbe watu wengi sana, na I'm sorry sitaweza kusoma jumbe zote, lakini Kuna huyu ndugu amesema kiukweli, pastor amesema vizuri. Mungu sio walokole peke yao, ni Mungu wa wote wenye mwili.
Wenye mwili.
Lakini anasema shida, mwingine anasema wengine wanahitaji pesa za haraka, ndio maana wanaharibikiwa. Anaitwa Juma Salamu kutoka Idunda, asante sana.
Ni kweli.
Lakini pia naomba fafanuzi. Ametaja maandiko marefu kidogo, ila nadhani hii ndio iwe message yetu ya mwisho. Mtanisamee, sitaweza kusoma message nyingine kutokea kwenye Bible Study kwa siku ya leo. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 9 na wa 12. Luka 11 mstari wa 9 na wa 12.
Na 12.
Maandiko yanasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 12, au akimwomba yai atampa nge? Alafu oh no, huyu ni sura ya 12 mstari wa 28, ameunganisha vibaya, very sorry.
Oh, okay.
Sura ya 28 sura ya 12 anasema, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Lakini pia kaongeza, nadhani ni 11:21 tena tunarudi tena 11:21 na mbele ameandika maswali mengine. 11:21 anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Salama.
Sasa anasema maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, na hapo inasema Mungu anazijua haja za mioyo yetu. Sasa anaomba ufafanuzi. Tuna dakika chache.
Sasa mara pengi watu wakiambiwa ombeni nanyi mtapewa, watu wanafikiri ni kuomba magari, mikate, vyakula. Mungu anakupa akili ili upate faida. Isaya 48 si mstari wa ngapi?
Yes.
Anakupa akili ili upate faida.
Mhm.
Tunapoambiwa tuombe, sawa?
Mm.
Majibu yetu sio magari kushuka.
Mm-mm.
Majibu yetu ni hekima, ni ufahamu,
Mm. Mm.
sawa?
Mhm.
Ni maelekezo kwamba ukifanya kitu fulani utafanikiwa,
Powerful.
lakini sio kukaa. Naye amesema kwamba watu wa dunia hii wanaombana mikate, lakini sisi tunapaswa tuombe Roho Mtakatifu.
Mm.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Ni kutuambia yaliyoko, yajayo, pia yaliyopita, kutukumbusha.
Mm.
Kutukumbusha. Hii ni Isaya 48:17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Yeah, yes. Yes. Yes.
Alafu amesema nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Yes. Hiyo ndio Mungu anachotufanyia sisi, sio kukaa na kusubiri magari, nyumba, ama ile wengine wanasema napokea, napokea.
Mm. I receive.
I receive. Nishakwambia jamangu, usipokee gari kwa mikono, peleka gereji. Tavunjika wewe.
Unaona? Kwa tunachotakiwa ni kupata ufahamu kwa Mungu.
Mm.
Tunatafuta kumwelewa, tunatafuta maelekezo, na kwa Mungu kuna ahadi zote zinazohusu maisha haya chini ya jua.
Okay.
Sawa, nimeongezea Mithali 10 mstari wa 4 asome.
Hii hapa ni ya mwisho. Naomba baada ya hapa pastor atazungumzia tu ibada, alafu tunaenda. Umesema Mithali ngapi bosi?
10:4.
Okay. Mithali 10:4 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini,
Yes.
Mm.
bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Unaona?
Yes.
Mm.
Mkono wa mtu aliye na bidii utafanya nini?
Mwenye bidii hutajirisha, utamtajirisha.
Utamtajirisha.
Sawa.
Powerful.
Wakisa, hutaki niimbe?
Nataka uimbe, ndo nimesema hii ya mwisho.
Ndo ya mwisho.
Eh.
Pasta iko kwenye mfumo wa swali lakini naimba.
Kwanza nizime kabisa bro.
Wanaimbaga toa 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 ndugu ubarikiwe. Huo wimbo tunaimbiwa sana makanisani wakati wa sadaka. Huu wimbo ni sahihi kweli au mtunzi na mwimbaji kulikuwa hakuna ufahamu kidogo ndani?
Hilo la pili ni sahihi zaidi, kwa sababu hatutoi ili tubarikiwe, na nimekuwa nikisema mara kwa mara, tunatoa kujenga uhusiano na Mungu, tunatoa mioyo yetu hiyo kwa Mungu, tunatoa kumshukuru Mungu, Tunatoa kumheshimu Mungu kwa mali zetu, lakini hatutoi ili tubarikiwe.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Vinginevyo lile neno lisingekuweko kwenye Biblia. Mungu atazibariki kazi za mikono yetu.
Mikono yetu.
Tunatakiwa tufanye kazi.
Sio kutoa, sio tunatoa.
Hakuna pa kujifichia.
Sasa
Tutakutana nao leo.
kweli. Na Mungu atusaidie. Alishatusaidia, ni sisi tubadilike.
Yes.
Nimemaliza, si ndio? Nimelicorrect vizuri. Maana Neema hiki kilikukuta wiki iliyopita. Imekaa njema sana. Msikilizaji, tumebarikiwa sana na Pastor Cosmo Francis, amekuwa wa baraka sana siku ya leo. Na kiupekee mimi ni kualike kwenye akaunti yake ya YouTube, akaunti ya God's Light Ministry, ambayo hii ni akaunti inapeleka masomo yote ambayo unapata masomo ambayo yanafanyika shuleni, yanafanyika kwenye taasisi mbalimbali, maana amekuwa akifundisha pia taasisi nyingi nyingi ambazo pia Mungu amempa neema. Lakini pia mbali na hivyo, na amekuwa anatoa ushauri pia, ila ushauri hauweki YouTube.
Ndio maana anatoa namba.
Anatoa namba, yes. So kitu cha msingi ni wewe kwenda kwenye YouTube account yake ambayo ni
God's Light Ministry, ambayo ni ya ministry, ambayo kwa upande wa TikTok ni Cosmo Francis, Facebook ni Cosmo Francis.
Ministry. Yes.
Japo kuna mtu akaniuliza hayupo Instagram.
Bwana, sasa Sasa ana mtandao mpya bwana.
Tupo. Tupo.
Pastor ana mtandao mpya unaitwa LinkedIn.
Okay. Na uko amefika. Safi.
Sasa LinkedIn ndio naandika articles za ushauri sana
Nyingi sana.
Oh.
sana sana.
Na he's very powerful. One of the thing alikuwa anazungumza ni kwamba if you don't take a risk, maana yake hautajifunza, hautakuwa, hautafanya chochote kwenye maisha yako.
Okay.
Hii ni moja ya quotation alizoziandika wiki iliyopita. Ni sahihi?
Ni sahihi kabisa.
Yes. So,
Nitaingia huko.
LinkedIn. Yes, imekaa vizuri sana. Namba ya kwake mtumishi wa Mungu ni 0767 35 29 79.
Yes.
0767 35 29 79.
79.
Kwa dakika moja tuambie kuhusiana na ibada itakayofanyika tarehe ya mwezi wa 11 au tarehe ya mwezi wa 10 na, tufanye ya mwezi wa 11.
Niseme itakuwa ni siku ya tofauti sana. Naiona ni ibada ya nguvu. Naona fahamu za watu zikifunguliwa.
Yes.
Kwa sababu tutamwabudu Mungu na kumsifu Mungu, lakini tutajifunza juu ya uhuru wa kifedha.
Wa kifedha.
Hapo wa Nigeria wanasema utakuwa na mtumishi wa Mungu kolokolo, yani macho kwa macho.
Kwa macho.
Yani nitakuwepo, utauliza swali lolote. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja akawa ananiambia, yani nikikukumbuka wewe una ufahamu wa mambo ya kilimo, wewe una ufahamu wa mambo ya ujasiriamali, una ufahamu wa mambo ya kifedha, yani kwenye banking industry.
Yes.
Unaona?
Na kitu kingine msikilizaji, yani anatakiwa kujua anayezungumza ni mtu ambaye yuko educative vizuri sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana masters ya business, masters ya business, lakini pia amesoma Makerere University nchini Uganda. Kwa hiyo ni mtu ambaye si haba,
Si haba, alafu mtu mwenyewe pia ni mjasiriamali.
Of course, haogopi kutake risk.
Pastor ambaye ana masters.
Yes.
Nimeongezea.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya tofauti kwako.
Okay.
Usipange kukosa. Ni siku ya tofauti.
Prince Self leo ni mkorofi sana. Na kushukuru sana. Alianza na hiki kweli. Leo alinianzia hapa, hapo ameendelea na huko.
Okay.
Pastor mwenye masters. Sawa bwana, imekaa vizuri sana. Tutapata wakati mzuri sana wa kumtukuza na kumsifu Mungu.
Yes.
Asipange mtu kukosa.
Kabisa.
Tarehe inakuja very soon na taarifa hizi zikujilie wewe.
Yes.
Gospel Voice kwa kushirikiana na God's Light Ministry tunalifanya hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu anainuliwa sana. Temporarily Neema Gospel tumeikatakata pale mwanzoni na umelalamikia. Umelalamikia kisirisiri na nimesema wazi.